Big Sunday Live.
Kipindi cha nyuma Chidi wakati yuko on top ndo moja kati ya wasanii.
On top sijawahi kuwa.
Ah, ulikuwa on top Chidi. Ulikuwa ya Chidi alikuwa wa moto.
Anyway, ngoja sasa, ngoja nikwambie sasa. Afu nisema
Chidi ni wale kama ukiona mama usiongee kama ukiwa umesimama.
mimi huwezi amini, nakupenda sana kiukweli. Unakalia simu walai walai.
Naelewa Chidi. Hapana.
Sawa.
Hapana.
Na
Chidi unapenda kunitoa kwenye mchezo, anyway tuendelee.
on top, ukisema msanii alikuwa on top, maana sasa hivi umeishusha.
No, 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 no.
Ndo sawa.
Ungenisikiliza swali langu kwanza ungenielewa. Yeah. By that time nadhani kipindi ambacho hata wasanii wengi wakubwa walikuwa hawawezi kufanya kolabo na wasanii wadogo, Chidi ulikuwa unafanya hivyo.
Yeah. Yeah.
Tumeona kolabo nyingi sana, watu kama kina Tunda by that time, kina Diamond, uliweza kufanya nao kolabo kipindi ambacho hata watu wengine walikuwa hawawezi kufanya nao kolabo.
Yeah. Yeah.
Nataka kujua kwa sasa hivi bado ule moyo ambao Chidi alikuwa nao kipindi hicho bado mpaka sasa hizi upo, unaweza ukafanya kolabo na msanii yoyote ambaye anakuja kwenye game?
Yeah. Yeah. Huo moyo haujawahi kwenda Buguruni wala Keko, uko hapo hapo. Bado moyo nina no.
Hujajifunza?
Si, yani nimejifunza kutokana na kwamba fanya ili baadaye hata ukikosa la kuongelewa liongelewe hilo kwamba la ulifanya. Umeona? Pia nalo ni jambo.
Okay, oh yeah.
Kwa hiyo nimejifunza kwamba niendelee tu kufanya, msanii akija anataka tufanye kazi pamoja, nafanya naye. Yeah, sina neno.
So room hiyo ipo sasa hivi hata kwa wasanii ambao wanakuja.
Yeah, sina neno, sina neno kabisa. Sina neno kabisa.
Okay, nice.
All right, right now una ngoma mpya pamoja na Baddest, right?
Yeah.
Watu wanajiuliza Baddest mziki anaofanya na Chidi Benz mziki anaofanya, though yote ni rap, lakini kama Baddest mziki fulani is kind of bongo flavor. Chidi na Baddest walikutana wapi mpaka wakaamua kufanya ile collab na Rudi Bar?
Na ba. Yeah, kuna kipindi nilikutana naye kwenye show ya Magufuli Dodoma. Tukafahamiana, akanisalimu na mimi nikamsalimu, akaniambia ni producer pia, tukabadilishana namba, akaniambia brother nitakupigia, nitakutumia beat. Akaja akanitumia beat fulani, niliandika lakini sikumaliza. Kwa hivyo hapo katikati pia nikaona mambo mengine na yeye akaona mambo mengine. Juzi wakati tunazungumza na my brother John akaniambia naona tunahitaji kujaribu kufanya tena huu muziki ambao watu sasa hivi wanaufanya sana. Tukabishana sana, nikamwambia sijajua kwamba ina maana taarabu sasa ikihit ina maana mimi itabidi niimbe taarabu au vipi? Umeona bwana? Lakini nikamuelewa kwamba idea yake anasema kwa watu hao wa kawaida wanakupenda, wanakukubali tu. Kwa hao wadogo ambao wanakuja sasa hivi ambao wanaelewa hizo mapiano na kadhaa na kadhaa na kadhaa, jilazimishe tu kwenda huko kwao. Umeona? Ingawa wale wananipenda mimi bila hata mapiano, lakini pia wafanyie hizo kwa sababu sio mbaya. Una nyimbo 17, 18, 19, 20. Fanya hizo za umri fulani wafanyie, umri fulani wafanyie. Kwa hiyo tuingie kwenye album kwenye kila mtu. Kwa hiyo nimekutana naye kwa ajili ya brother John kumcheki, kumwambia tunaweza tukafanya kazi. Akasema ya, nilikuwa natamani kufanya kazi, tumefanya kazi pamoja.
Okay.
I like that. I like that.
Chidi, harakati za kuendelea kupunguza ziko vipi?
Tumbo. Sasa kipindi kile nilikuwa kimbaumbau, kimbaumbau, watu wakaona nitoa kwenye video, nakwambia video za kimbaumbau, niko kama mtu wa sayari ya Mars, kama vile kama kidole kimoja, yani unajua ile kimbaumbau watu wanatuma mavideo mavideo mavideo. Sasa hivi najiachia manyama nyama matikitiki tena watu oh manyama manyama matikitiki. Sasa niweje?
Yeah.
Sasa niweje? Wewe mjo, unataka niweje?
Ufa.
Harakati za kupunguza, lakini nimesema kitambi, sijasema mwili, nimesema kitambi.
Nataka niongezeke niwe na nyama vikiwezekana hata mgongoni huku. Yaani nioneshe watu kwamba nakomoa au vipi bwana?
Oh yeah. Kuna michezo.
Na wakomoa. Oh, siku hizi navuavua sana shati kwanza. Siku hizi ile mikwala stejini ile kidogo tu kidogo tu.
Uvua shati.
Naonesha kwamba jamaa niko sawa.
Guys, give it up for Chidi Benz right there.
Chidi.
Yeah.
Yeah. Eh bana, Chidi Benz, nataka nikuchukue pia Instagram. Ulipost picha huko na brother wako, ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya mambo makubwa kwenye game, Carla Pina, alafu kaandika watu wangu, what up Pina? Respect kwa my brother John Mafia. Kuna mtu anaamua kukuonesha tu kama usijisahau. Hakuna mwenye kitu, so tafuta kitu, fanya vitu. Na wewe pia amua hivyo. Ukiona una hema, jua umekabidhiwa au umebarikiwa. Wapo waliokuzidi jana na hawapo leo duniani. Wanatamani wakupe thamani yote waliokuwa nayo ili waje duniani alafu wewe uende chini.
Ya, yani kuna mtu ana utajiri mwingi kichizi ila kafa jana. Alafu mimi hapa sina kitu na yeye naona rangi rangi.
Leo Jumapili, Big Sunday, nipo. Yule alinizidi na kunizidi na kunizidi na kunizidi. Naamini kule chini alipo, hali anayoiona, anatamani arudi anipatie mimi zile mali zote niwe nazo, ili yeye mimi tu niende chini, yeye abaki juu duniani. Mimi naamini hivyo.
Unaamini hivyo?
Kwa hiyo respect kila mmoja homie, respect kila mmoja homie. Yaani mimi kusema huwa namcheki homie, huwa namcheki mshana, yaani maana yake kwamba na respect hiyo hata kwa kinafiki pia. Kwa sababu unajua sisi wa Tanzania mko hivi, mnafiki anajigongea pale, anasema vile, ile akitoka pale akimwambia mshana, mshana ateleze. Sawa.
Yeah.
That's a respect tuwe tunaongea kwenye vipindi kama hivi kwa wasanii tunapokutana na watangazaji ambao maisha yetu yanaendelea baada ya utangazaji.
Yes. Yes.
Tusihadisie tu mimi Dully pale jana nilipocheka kwenye stage kwa sababu Mr. Blue jana kwenye mic, no. Saa zingine na pia na presenters hawa tunakutana nao, tunaishi nao, tunakaa nao.
Yeah.
Na wanaweza wakawa wako karibu kuliko hata wasanii unaowafikiria wewe. Si umeelewa?
I got you.
Kwa hiyo respect that.
Big Sunday Live.